Mwenda pole jamani, jana nyama nkaliwa tena dakika za jioni na nado na kitambala. Bolkoni tumewalambisha wakanogewa mazima. Simba nagawa utamu jana tumejipigia, wala hatukuishiwa hambao mbili tumejipatia. Pira Ibenge tamtam, Simba wakapotea. Bolkoni tumewalambisha wakanogewa mazima. Bolkoni tumewalambisha wakanogewa mazima. Baada ya mpira kuisha eti wakataka tena. Bolkoni tumewalambisha wakanogewa mazima. Azamu hii inawambia balaa lake ni zito. Msimu tumedhamilia watakiona cha moto. Boli tulilowapigia Simba siyo kitoto. Bolkoni tumewalambisha wakanogewa mazima. Ametua kocha la boli, wapinzani wamepata wenge. Mchana usiku halali anayawaza makombe. Msimu tutajivinjari na pira Master Ibenge. Bolkoni tumewalambisha wakanogewa mazima. E bwana, Bolkoni tumewalambisha Simba wakanogewa mazima, na isivyokuwa bahati kwao jana tukaweza kuondoka na alama tatu. E bwana, kuna ile kauli yao walikuwa wanasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Vipi, mnaisikia huko kwenu? Sisi Azam tunasema hivi, Azam tunashinda popote, hakuna wa kutuzuia. Wachezaji wetu wote yani sisi aminia. Pasi trilioni kama zote, mnyama akapotea. Bolkoni tumewalambisha wakanogewa mazima. Kitu kikubwa pia cha kuambia mashabiki wenzangu wa klabu ya Azam FC, tuzidi kuisapoti klabu yetu, kuiunga mkono klabu yetu kwenye michezo yote inayosalia. Sisi sio kwenye mechi ya Simba tu, sisi ukiangalia hata mechi tatu zilizopita nyuma, shida yetu ilikuwa tu kwenye eneo la umaliziaji, lakini tulikuwa tuna kikosi kizuri, tulikuwa tunacheza vizuri, tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi za kushinda. Sema kwenye umaliziaji tu ndio ilikuwa tatizo, lakini jana alhamdulillah tumeweza kutumia nafasi. Ujue striker yote ama mchezaji yote wakiwa hawafungi mabao, wao wenyewe pia wanakuwa wanajiuliza, wanakuwa na wakati mgumu, lakini wakipata hata bao moja, sasa hata mili yao wenyewe pia inakuwa inafunguka, hata yale mawazo ya ushindi yanakuwepo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wachezaji wetu jana, pamoja na viongozi wetu, pamoja na benchi la ufundi kwa kazi kubwa walioifanya jana. Tuna imani tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, kwa hiyo tuna imani tutafanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, pia na kwenye michuano ya ligi kuu. Tuna break hapa katikati mpaka Januari katikati hivi mpaka tarehe 28 nadhani pia mechi za kimataifa zitarudi na pia mechi za ligi kuu zitaweza kurejea. Kwa hiyo inshallah na imani tutafanya maboresho pia hapa kwenye hili dirisha dogo la Januari. Pia tutaongeza baadhi ya, kuna sehemu ambazo zimeonekana na mapungufu kwenye eneo la finishing, kwa hiyo na imani pia tutaweza kuongeza baadhi ya strikers na kama kuna mawinga labda wanaweza kuongezeka, lakini katikati nyuma goalkeeping, goalkeeper tuko vizuri. Kwa hiyo na imani tuna timu nzuri, tuna timu shindani kwenye ligi kuu na pia kwenye michuano ya kimataifa. Inshallah all the best, na watakia kila la heri wapambanaji wetu wa Azam FC kwenye mapumziko haya waweze pia kurudi salama.
Unafikiri jana mmewazidi wapi wenzenu wapinzani wenu Simba Sport Club na kuweza kupata ushindi wa bao 2-0? Unafikiri timu yenu jana ilikuwa bora katika sehemu gani?
Nadhani tulipowazidi jana Simba ni kwenye mbinu. Pongezi sana kwa Florent Ibenge kwa sababu zake alizoweza kuzifanya kipindi cha pili, alivyoingia James Akamiko na alivyoingia Nasoro Saduki, mchezo wote kabisa ukabadilika. Simba katikati mwa uwanja tukawa tumewavuruga kabisa. Himid Mao Perfect, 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 superb, kama vile ana miaka 20, kumbe umri wake ni legend kidogo, lakini tumewazidi katikati nadhani kipindi cha pili, na ndio madhara makubwa yalipoweza kutokea, kwa sababu ukiangalia hata goli la kwanza aliweza kupora mpira Himid Mao, Himid Mao akapiga pasi kwa Faisal, Faisal akampa Saadun, Saadun akapiga Kitambala akamaliza, na pia hata goli la pili ni hivyo hivyo, Himid pia alipora. Kwa hiyo ukiangalia katikati tuliwazidi. Baada nadhani ni mbinu za mwalimu ndo ambazo zilifanikisha sisi kuondoka na ushindi jana wa magoli mawili na pointi 3. Superb sana, superb sana kwa Himid Mao Mkami, Nasor Saadun pamoja na James Akaminko, walibadilisha mchezo mzima kuanzia dakika ya 50 mpaka mpira unamalizika. Kwa hiyo ni mbinu ndo ambazo tu ziliweza kuwaangusha Simba. Mbinu za Matola ziliweza kufeli kwa super coach Gafa.
Pamoja na hayo na kuweza kuifunga jana Simba, lakini Azam FC imeonekana haifanyi vizuri sana katika michezo ya kimataifa. Unafikiri mnakwama wapi katika michezo ya kimataifa?
Nadhani shida ya kwanza iliyotusumbua kwenye hii michezo miwili ilikuwa ni uzoefu. Uzoefu ndio ulikuwa umetusumbua, lakini tuna imani tumeshacheza michezo miwili, kocha ameshaona madhaifu ya kikosi chake. Nadhani pia shida kubwa ilikuwa kwenye finishing, nadhani pia ataweza kulifanyia kazi, na mechi ya jana pia imeweza kuonyesha kwamba pia kwenye finishing sasa hivi tuna uwezo kumalizia, kwa sababu michuano ya kimataifa ukizungumzia ina maana unazungumzia hadi mechi za awali zilizochezwa dhidi ya KMKM, dhidi ya hii mechi ya kwanza. Kwa hiyo shida, tulianza vizuri kwenye mechi zile za awali za kabla ya makundi, tuliweza kufunga mabao mengi sana. Nadhani katika Tanzania hapa sisi ndio klabu ambayo tuliweza kufunga mabao mengi sana kwenye hatua ya awali, lakini kwenye hatua ya makundi nadhani shida kubwa ilikuwa tu kwenye eneo la umaliziaji. Nadhani mwalimu pia ameshaliona hilo na ataweza kulifanyia kazi. Nadhani tutarudi tukiwa imara zaidi. Pia kuna dirisha dogo hili, kwa hiyo ataboresha kikosi. Nadhani pia tutarudi vizuri, tuna timu nzuri na kikosi kizuri.
Kutokana na jinsi matokeo ulivyoona jana, mchezo wa jana ameweza kuwafunga Simba, ni moja kati ya timu kubwa hapa nchini Tanzania, lakini nyinyi au kama wewe shabiki wa Azam unategemea labda mnaweza kupata chochote kitu katika msimu huu?
Yeah, msimu bado kuna tumetoka tumecheza mechi ya 5, umeona. Kwa hiyo bado mechi zimebakia nyingi sana, na ile spirit ya wachezaji sasa ishaingia kichwani. Ina maana ukiachana na ile mechi ya Simba tuliofunga safari hii, ina maana kila yeyote anayefuatia atachezea mkongoto, kila yeyote anayefuatia atatuachia pointi 3. Ligi ni marathon, bado ni mbio ndefu. Kwa hiyo kwa sasa hivi huwezi kusema bingwa ni nani kwa mechi tano zilizochezwa au atashuka daraja ni nani, bado ligi ni mbio ndefu, lakini tuna imani na kikosi chetu msimu huu inshallah tutachukua ubingwa. Tuna timu hiyo.
Okay, neno la mwisho la kuambia mashabiki wenzio wa Azam, labda kama kuna lolote?
Mashabiki wenzangu wa Azam FC, kitu cha kuwaambia ni kwamba tuna timu nzuri, tuna timu nzuri, tusikatie tamaa timu yetu, tuna timu nzuri. Kitu kikubwa ni tuzidi kuisupport klabu yetu kwenye masuala yote ya jezi, kununua vitu vya nembo ya klabu yetu, kutonunua jezi feki, kufika uwanjani, umeona kwenye kila mechi zinazofuatia baada ya hii break fupi hapa, tukiacha michuano ya kimataifa ya AFCON ikichezwa, tukirudi basi tuzidi kuisupport klabu yetu. Ninawaomba pia mashabiki wangu wote nchi nzima wanaomsupport Lukman Mashairi wasiache kufollow pale kwenye page yangu, naitwa Lukman Mashairi. Ukiandika Lukman Mashairi utanipata kwenye Instagram na mitandao yote, pia kwenye YouTube Lukman Mashairi TV. Asanteni sana.